Hello, ukiziona hizi dalili 12 ambazo naenda kukutajia, hata zikiwa tatu kati ya hizi 12, basi umeisha. Wahi kapime, anza dozi mapema. Alright, kidding. Welcome guys. Kwenye hii video sitazungumzia dalili za UKIMWI, lakini video hii itakuwa ni maalum kwa watu wenye HIV, lakini pia kwa watu ambao wana changamoto ya upungufu wa kinga kutokana na sababu mbalimbali. Nitazungumzia vyakula 10 muhimu ambavyo ni vya lazima kwa watu wenye maambukizi ya HIV. Nimechagua vyakula hivi kulingana na uwezo wa hivi vyakula kuimarisha kinga ya mwili, kuboost ile immune system. Kwa hivyo vyakula vyote hivi vina target moja ya kuimarisha mfumo wa kinga. Kwa hivyo zingatia orodha hii alafu anza kuifanyia kazi, hasa kama una matatizo ya HIV, AIDS ama una matatizo kama tuberculosis au matatizo mengineyo ambayo yanaweza yakapelekea kinga ya mwili kupungua kwa kiasi kikubwa. Chakula cha kwanza ni citrus. Citrus ni kundi la vyakula ambayo linahusisha machungwa, ndimu pamoja na malimao. Kwa nini chakula hichi kipo kwenye orodha? Kwa sababu kina kiwango kubwa sana cha vitamini C. Vitamini C ni component muhimu au ni virutubisho muhimu sana katika utendaji kazi wa mfumo wa kinga mwilini. Chakula cha pili ni kitunguu saumu ama garlic. Kina kemikali inaitwa allicin ambayo ina enhance immune function ya mwili, lakini pia inasaidia kupambana na antimicrobial hususan bakteria, kwa sababu unapokuwa na upungufu wa kinga mwilini unakuwa uko very prone na maambukizi mbalimbali ya magonjwa. Magonjwa ya kawaida pia yanaweza yakakuathiri kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hivyo matumizi ya kitunguu saumu yanakusaidia kwa kiwango kikubwa sana kupambana na bakteria. Lakini pia kitunguu saumu kina antioxidant nyingi sana mwilini ambazo zinapunguza sumu ya mwili na kuimarisha utendaji kazi wa mfumo wa kinga ya mwili wako. Lakini pia kuna tangawizi ama ginger ambayo ndani yake ina gingerol, ni one of the best antioxidant, lakini pia ina boost immune kwa ujumla. Chakula cha nne ni turmeric ama manjano, ina kitu inaitwa curcumin ambayo ni the best katika nyanja nyingi sana, inaweza ikakusaidia vitu vingi sana. Kemikali ya curcumin imeonyesha kuwa na ufanisi katika maeneo mengi sana, kuanzia kuangamiza antimicrobial kwa maana ya vimelea wa magonjwa, kuimarisha afya ya ngozi, kuondoa sumu mbalimbali za mwili na kazi nyinginezo nyingi sana ambazo zinaweza zikafanywa au zimethibitishwa kufanyika unapotumia curcumin. Chanzo kikubwa cha kemikali ya curcumin cha asili ni turmeric ama manjano. Chakula cha tano ni green tea. Kina kemikali inaitwa EGCG ambayo inasaidia kuondoa sumu mwilini, lakini pia inafanya mwili ama kinga ya mwili kuwa enhanced na kuongeza ufanisi. Kemikali nyingineyo ni mushroom ama uyoga. Ina kemikali inaitwa beta glucan, moja kati ya kemikali muhimu sana ambayo inaweza ikasaidia kwa kiwango kikubwa sana ile ufanisi na utendaji kazi wa kinga za mwili. Vile vile kuna chakula kinaitwa spinach ambacho nadhani kila mtu anafahamu. Juisi ya spinach ni muhimu sana kwa sababu spinach ina kiwango kikubwa sana cha vitamin A, C na E. Hizi ni vitamini muhimu sana katika kuimarisha utendaji kazi wa immune system ya mwili. Vile vile tuna almond. Almond hizi ni mbegu ambazo zina kiwango kikubwa cha zinki na vitamin E. Zinki ni super antioxidant, moja kati ya madini joto muhimu sana katika mwili wako. Sio tu ni antioxidant, lakini pia zinaongeza ufanisi na utendaji kazi wa ubongo. Kwa hivyo kwa watu wenye upungufu wa kinga, hasa watu wenye AIDS ama HIV, moja ya changamoto ambayo inawaface sana ni kumbukumbu na hitilafu katika mfumo wa fahamu. Kwa hivyo matumizi ya spinach yanakuwa na double impact, double advantage. Ukiachana na ile antioxidant property, lakini pia inasaidia kwenye utendaji kazi wa mfumo wa fahamu kwa ujumla. Vile vile tuna pilipili hoho. Pilipili hoho ni chakula ambacho unaki underlook pengine, lakini miongoni mwa vyakula vitano bora vyenye kiwango kikubwa sana cha vitamini C ni pilipili hoho. Unaweza ukatengeneza kachumbari ama ukala ikiwa mbichi, ni the best. Pilipili hoho ni moja kati ya chanzo kizuri sana cha vitamini C.
Vilevile tuna pineapple ama nanasi, moja kati ya vyakula vyenye kiwango kubwa sana cha vitamini C. Vitamini C inasaidia kinga ya mwili. Vilevile tuna broccoli, hii ni mboga ya majani ambayo ni ya kipekee sana sababu ina vitamin, lakini pia ni miongoni mwa vyakula vichache vilivyo katika mfumo wa mboga mboga vyenye kiwango kikubwa cha protein, lakini pia madini joto mengi na ya kutosha. Kwa hivyo broccoli ni chakula muhimu sana kwa watu wenye upungufu wa kinga mwilini. Na chakula cha mwisho ni sunflower seeds ama mbegu za alizeti pamoja na mbegu za maboga. Zina viwango vikubwa sana vya magnesium, kiwango kubwa cha zinki, lakini pia kuna vitamini E, hasa mafuta ya alizeti yana kiwango kikubwa sana cha vitamini E, ni antioxidant nzuri na ni moja kati ya vitamini muhimu sana kwa matatizo yanayohusu immune system au mfumo wa kinga. So hivi ni top vyakula ambavyo vinashauriwa kutumiwa sana na watu wenye tatizo la upungufu wa kinga mwilini kulingana na kuwa ni vyakula vyenye viwango vikubwa sana vya zile kemikali muhimu ambazo zinahitajika kuimarisha kinga ya mwili. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.